Kipindi alipong'atwa mimi nilikuwa nyumbani, lakini nikasikia makelele tu, nikakimbia na mimi kwenda huko, nikamkuta mtoto ameng'atwa. Alikuwa anaenda anafuata maji, ndio wakakutana na fisi ikamng'ata, wengine walikimbia.
Tumemwona imembeba fisi hiyo, imemkimbia kwa mamihale kwenye porini.
Kwa hiyo kumbe alimbeba akaanza kukimbia naye.
Imeanza kukimbia hiyo fisi na yeye mtoto wangu.
Mm.
Sasa watu wameshaona amekimbia hapo kwenye fisi,
Mm. Mm.
wanaanza kuifukuza.
Lakini fisi huyu waliwavamia ghafla wakatawanyika, lakini huyu mtoto akawa amefukuzwa na fisi akawa anamfuatilia huyu mtoto, kaenda kaingia kwenye kichaka, hapo fisi akaingia akaanza kutembea naye, akawa amemng'ata jino, anakimbia akiwa naye fisi huyu.
Je, kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya wanyama aina ya fisi kuvamia watu katika kata yako au maeneo mbalimbali?
Ni kweli nikiri kwamba fisi wamekuwa wanasumbua sana jamii yetu vijijini. Matukio haya ya fisi, mimi kama kiongozi nadhani ni matukio ambayo yanajirudia. Mwaka juzi lilijirudia tukio hapa kwa Kiloleli na kuna mtoto alipoteza maisha, lakini bado hata kata ya Itilima mwaka wa juzi hiyo hiyo ilitokea tena mtoto akang'atwa na fisi na akapoteza maisha. Hatua tuliochukua, tulichukua hatua na tulikwenda kupeleka kero zetu hizi kwa maafisa wanyama, lakini bado walifanya kazi. Kwa kweli tunawashukuru, walifanya kazi ya kwao kuhakikisha fisi hawa wanawafanyia utaratibu wa kuweza kuwahamisha, lakini bado tatizo linaendelea. Kwa hiyo tunazidi kupaza sauti kwamba serikali ichukue hatua za haraka ili fisi hawa kuwatokomeza.
Tumekiri kupokea mtoto Joyce Sengerema, ana umri wa miaka 10, ametokea Kishapu Kiloleli. Sasa hivi ameingia chumba cha upasuaji kwa ajili ya kufanya matibabu zaidi. Amepata majeraha kichwani na mkono upande wa kushoto mgongoni. Hali yake ni nzuri na inaendelea vizuri.
Lakini tumeshatoa taarifa kwa ndugu zetu wa wanyamapori, kwa maana kuweza sasa kusaidiana katika hili, kwa sababu wale ni wanyama ambao pia watakiwa kuuliwa, lakini sasa wamekuwa wanazagaa sana. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunaendelea kushirikiana na hawa wenzetu kuhakikisha basi hili janga tunaweza kulisaidia kiasi kwamba ndugu zetu, watoto wetu, lakini mpaka wakubwa wasiweze kujeruhiwa. Kwa hiyo hili tunalivalia njuga kwa maana ya kuhakikisha tunaweka nguvu za pamoja pamoja na wenzetu ambao sasa wao ni wataalamu wa wanyama.